Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo Jumanne ya juma la kwanza la mwaka C wa Kanisa, tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka 2019. Tusikilize somo letu la tafakari linalotoka katika Injili ya Mtakatifu Marko sura ya kwanza aya ya 21 hadi ya 28. Yesu na wanafunzi wake walishika njia mpaka Kapernaum, na mara siku ya Sabato akaingia katika sinagogi akafundisha. Wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa maana alikuwa akiwafundisha kama mtu mwenye amri, wala si kama waandishi. Na mara palikuwapo ndani ya sinagogi lao mtu mwenye pepo mchafu, akapaza sauti akisema, "Tuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Je, umekuja kutuangamiza? Natambua u nani, mtakatifu wa Mungu." Yesu akamkemea akisema, "Fumba kinywa umtoke." Yule pepo mchafu akamtia kifafa, akalia kwa sauti kuu, akamtoka. Wakashangaa wote, hata wakaulizana wakisema, "Ni nini hii? Ni elimu mpya, maana kwa uwezo awaamuru hata pepo wachafu nao wamtii." Habari zake zikaenea mara kote kote katika nchi zote kando kando ya Galilaya. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, dhamira yetu ya leo ni kushinda uovu kwa wema. Watu walivutiwa sana na Yesu, tofauti na wahubiri, manabii, waalimu pamoja na viongozi wengine.
Kwa Yesu waliwakuta watu waliokuwa na shida mbalimbali, wagonjwa, wenye mapepo na wengine wengi. Unaweza ushangae ni kwa nini. Sababu kubwa ni kwamba hadhi ya Bwana Yesu hailingani na hadhi ya mtu yeyote ambaye kwa vipimo vya kisheria na maadili anaweza kukubalika na wengi. Uvumilivu wake na kujali kwake vilikuwa na nguvu kubwa kuliko nguvu yoyote ile ya kidunia, na zaidi aliongea kama mtu mwenye mamlaka na kama kiongozi mzuri watu waliyetamani kumpata, na hivyo vitu vyote vinatiishwa chini yake na hata mapepo nao walimtii. Maneno yake yalikuwa na maana kubwa, kwa maana yalileta tofauti katika maisha ya watu. Kwa neno lake pepo waliondolewa, vilema waliponywa na maskini walithaminiwa. Hili ndilo lililoleta tofauti maishani. Jambo jema huzungumzwa vizuri na watu, japo mara kadhaa maneno hayo hayatoki moyoni. Lakini kwa Bwana Yesu, upendo na huruma ya moyo na maneno ya mdomo wake vilikuwa kitu kimoja. Kadiri muda ulivyoenda, ndivyo watu walivyozidi kutambua kwamba alitoka kwa Mungu, kwa maana alisamehe dhambi na watu pia walijua kwamba wamesamehewa. Pia hili ni sawa kama katika maungamo, pale maneno ya msamaha yanaposikika kwa muungamaji, yanavyokuwa kweli na faraja kwake. Hivyo kumfahamu Bwana Yesu hakumaanishi kujua historia yake au chimbuko lake, bali kutimiza mapenzi yake. Hatuna uwezo wa kuelewa lugha ya mashetani na mapepo. Pia hatuna uwezo wa kufikiri zaidi kuhusu uovu. Uovu upo katika namna mbalimbali, katika tabia chafu na mbaya, uchoyo na ulafi, chuki kwa wenzetu, ukatili, ulevi, ushirikina na mambo mengine mabaya yasiyompendeza Mungu. Yesu alikuja kwetu kwa sababu alitaka kutusaidia kuushinda uovu, na katika imani ya Kikristo uovu unashindwa kwa utukufu wa msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mang'amuzi yetu pamoja na akili zetu zilizo ndani ya vizingiti vya kiulimwengu haviwezi kutambua kwa undani uwezo na hulka ya Mungu isipokuwa kwa msaada wake yeye. Tunaweza kujiuliza maswali kuhusu miujiza na ishara ambazo Yesu alifanya zilikuwa na lengo gani? Kristu hakutenda miujiza ili kuonesha watu kwamba ana uwezo, bali alifanya hivyo kwa ajili ya kuonesha utukufu wa Mungu ambao unadai mabadiliko na imani kwa Mungu. Kuajabisha kwa matendo yake kunasababisha kusambaa kwa habari zake na kuenea kwa ufalme wa Mungu toka kizazi hadi kizazi. Hivyo hatupaswi kuishia kushangaa tu au kumshangilia Yesu, bali tunapaswa kuyapokea matendo yake kwa imani na yawe sababu ya mabadiliko na uongofu katika maisha yetu. Tumtegemee Bwana katika shida zetu zote, kwa maana yeye anaweza yote. Tujitafakari kila siku na kumshukuru Mungu kwa wema tunaokuwa nao sisi wenyewe ndani yetu au ndani ya wenzetu, kwa maana uovu tutaushinda kwa matendo yetu mema, kuwajali, kuwafariji, kuwasaidia wenzetu katika shida zao na kutembea katika njia iliyo sawa, na zaidi kumwomba Mungu atuepushe na hila za yule mwovu na kutujalia neema ya kuendelea kudumu katika njia njema. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeandaliwa na kuletwa kwenu na Frateri Arsene Alexander, Jimbo Katoliki la Bukoba, mwaka wa kwanza wa teolojia, Seminari ya Mtakatifu Paulo Kipalapala, Tabora.